Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa TV Tumaini, tumsifu Yesu Kristu. Anayekuletea kipindi cha tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo, ikiwa ni Alhamisi mwezi wa 11 tarehe 4 mwaka 2021, ni Padre Revocatus Kabukiza Paulo, paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Mwinjili kutoka Tegeta. Basi niwakaribishe tusikilize neno lake Mungu na tuweze kuwa na tafakari yake. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, nani kwenu mwenye kondoo 100 akapotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aenda amtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akiisha kumuona umweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana. Wapendwa wa taifa la Mungu, wakaribishe kwa mara nyingine tutafakari pamoja juu ya somo letu la leo. Tunaona hawa watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu. Na angalia, kumbe pembeni kulikuwa na hawa Mafarisayo walikuwa wanatafuta namna yoyote ile ya kumtega, kuona angelifanya nini na angelifanya kitu gani juu ya hao watu ambao ni watoza ushuru na wa dhambi. Maana kipindi hicho watoza ushuru walikuwa wanachukuliwa kama ni wadhambi, kwa kuwa wao walifanya kazi kwa niaba ya dola ya Warumi na walikusanya mapato mengi mno yalikwenda kwa dola ya Warumi na haikunufaisha pale walipokuwa wanakusanya hiyo kodi. Kwa maana hiyo wale walichukuliwa kama walikuwa ni maadui pia, wanapinga Wayahudi, wanapinga utamaduni na mienendo ya Uyahudi. Hivyo wakanamuona Yesu kwamba kwa nini hao wadhambi hao watoza ushuru anakuja kuwa na ushirika nao, na mwenyewe anawaambia kwamba lengo lake si kwamba amekuja kuwatafuta wale ambao wana haki, amekuja kuwatafuta wale ambao basi wana mapungufu. Na Injili ya Luka na mwinjili Luka, yeye lengo lake la injili yake anaenda kwa maskini, anaenda kwa wadhambi, anaenda kwa watu ambao wamesahaulika katika jamii, na anaonyesha Yesu kwamba amekuja kwa lengo hilo, kwa ajili ya kuwatafuta hao, na ndio utume wake Yesu. Hivyo anavyowaalika hawa, anawabadilisha mtizamo. Walikuwa wanajiona kwamba labda katika jamii wao hawafai, lakini kwa kuwa nao karibu, amejichanganya nao, na wao wanajisikia kwamba kumbe tulikuwa tunatengwa na jamii, tulikuwa tunaonekana na ubaya, ila kumbe na sisi tuna jambo la kuchangia, na sisi tuna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Huu mfano huu, ndugu zangu, unatujia na sisi wenyewe kwamba ni mara ngapi katika familia zetu, katika jamii tunawatenga watu kwa sababu ya nafasi zao, kwa sababu ya hali zao, kwa sababu ya afya zao na kadhalika na kadhalika. Hivyo Yesu leo, ndugu zangu, anatupa changamoto kwamba wale ambao tunawaona hawafai katika jamii wapewe kipaumbele, wawe na nafasi ya kwanza katika maisha yetu na katika mioyo yetu. Yawezekana hawa Mafarisayo wa kipindi kile bado, yawezekana akawa ni mimi, akawa ni wewe, kwa sababu Ya tabia ya kuona wengine hawafai mbele ya kanisa au mbele ya familia, hivyo kuwajengea ukuta na kuwatenganisha na upendo wa Mungu. Tunaalikwa basi, Yesu ametufundisha na tuliweke hilo katika matendo, kwamba yeyote yule ambaye tunakutana naye ameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu na anastahili basi kupendwa kama wengine tunavyowapenda. Tumsifu Yesu Kristo.